Waziri wa Wizara ya Ushirikiano wa Afrika Mashariki Mheshimiwa Samuel Sitta amevitaka vyombo husika vinavyopaswa kutoa majibu sahihi ya chanzo cha ugonjwa unaomsibu Dr. Harrison Mwakyembe kuharakisha kutoa taarifa ya ugonjwa wake, huku akisisitiza kuwa anaamini kuwa Dr. Mwakyembe aliwekewa sumu. Mwanahabari wetu tupate taarifa zaidi.
Akizungumza katika ibada maalum iliyoandaliwa na Kanisa la Ufufuo wa Uzima katika viwanja vya Tanganyika Packers jijini Dar es Salaam, Mheshimiwa Sitta amesema inasikitisha kuona kuwa baadhi ya watu wanafikia hatua hata ya kutaka kutoa roho za watu na kuongeza kuwa sheria lazima ziheshimiwe ili kuwepo na utawala wa kweli.
Wamemjaribu eti kwa sumu. Mimi kuna watu wanasema oh, huyu Sitta anasema Mwakyembe kapewa sumu. Ndiyo nasema hivyo, na nasema hivyo ili vyombo vinavyofanya uchunguzi vitupe majibu haraka. Kama ninayosema sio kweli, watuambie ukweli ni nini.
Naomba kuwathibitishia kusimama kwangu mbele yenu hapa kwamba Mungu amesikia, ameitikia, ametenda, ndio maana niko mbele yenu. Nimeondoka tarehe 9 Oktoba kwenda India nikiwa nimevaa viatu. Nimefika India hospitali tarehe 10 mwezi Oktoba. Toka siku hiyo sijavaa viatu hivi. Leo ndio siku ya kwanza miguu imekubali kuvaa. Kwa hiyo shetani ameshindwa.
Naye mbunge wa Same Mashariki Mheshimiwa Anne Kilango Malecela amesema yeye na waheshimiwa wengine hawataacha kutetea haki za wanyonge na kusema ukweli daima. Ambapo Mheshimiwa Alois Kimaro aliyewahi kuwa mbunge wa Vunjo amesema ni lazima mafisadi wapigwe vita na ukweli usemwe.
Mimi ni mtumishi wa wananchi wa Tanzania. Mimi ni mtumishi wa wananchi wa Same Mashariki, lakini mimi ni sauti ya Watanzania. Watanzania wote hawawezi wakasema, basi niseme mimi badala ya wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba niwaahidi kwamba tutaendelea kusemea nchi yenu.
Mchungaji kiongozi wa kanisa hilo la Ufufuo Bwana Josephat Gwechuma amesema katika kanisa lao wameamua kuwa na sehemu ya neno la hekima kutoka kwa kiongozi kwa lengo la kuweza kuwasikia kupitia vinywa vyao yale wanayoyaamini.
Mtu anayeshuhudiwa mtenda mema, anapenda watu na anapenda nchi yake. Tutawaomba viongozi wetu, tutakuwa na programu hiyo kila Jumapili ili kusudi iwe ni rahisi kupata hekima kutoka kwa viongozi wetu. Mungu ametuweka sisi watumishi wa Mungu wa rohoni, lakini hatuwezi kuhubiri injili kama nchi iko kwenye vurugu. Vinginevyo hatuwezi kuhubiri injili.